Info Channel. Subscribe now.
Asante sana, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi Khalid Gangana, Gangana Info Channel. Kama kawa tunakuletea exclusive za aina tofauti tofauti. Tunashukuru kwa kuendelea kuwa nasi kwa kweli. Wewe ambao umesubscribe, shukrani sana, na wewe ambaye moyo kama una sita unarudi basi subscribe mzee baba. Nimekutana na jamaa hapa, anaitwa, vyeti vyake vimeonyesha anaitwa Tindwa Alphonse John. Kwa hiyo ni John Alphonse Tindwa. Yes, mwambo kutoka Singida. Ana ujuzi na tofauti tofauti. Amesoma Dar es Salaam College Safet, Buza Primary School, lakini vile vile amesoma Singida Agriculture College. Kuna cheti kimoja kama VETA fulani Sabasaba, chuo cha Sabasaba huko Singida vile vile. Na ujuzi aliokuwa nao ni kulima, anaweza kufanya kazi za kila siku, lakini kama vile kutengeneza sabuni na ujuzi wa maisha. Yeye ni mlemavu huyu mshikaji, Bwana John Alphonse. Na shida amekuja Dar es Salaam kutafuta mchongo, kutafuta kazi, na ndoto yake kubwa sana tutaweza kuizungumzia hapa. Lakini katika pita pita hapa nikasema ngoja nipige na story hapa kidogo bwana mzee Alphonse. Tutafunga baadaye, tuzungumze kwanza. Vipi hali? Mambo vipi?
Safi.
Shwari kabisa.
Safi.
Dar es Salaam unakaa wapi hapa?
Mkuranga.
Kuranga. Kuranga hadi Mikocheni huko. Umekujaje?
Nimekuja kama nimepanda gari Temeke.
Kaja mpaka huko. Kutafuta michongo kwa vyombo vya habari, kujitangaza watu waweze kukusaidia. Upo lini Dar es Salaam kutoka Singida mpaka Dar?
Muda si sana.
Miaka kama miwili mitatu. Okay. Huko unakaa na nani huko Mkuranga?
Na kakaangu.
Kakako. Sawa. Kwa sasa hivi kazi gani sana sana ambayo unataka upate mtu akusaidie?
Mimi kazi yoyote mradi iingize kipato.
Pato na msosi. Okay. Kwa hiyo shida ni kuongea na pamoja na mkono huo, eh?
Ai kimaisha tu. So shida hiyo
Yani najua kwamba unatafuta kazi ili isaidie maisha, lakini changamoto yako ya ulemavu wako tunaweza tukasema ni kupata shida kuongea na mkono, si ndio?
viungo
Na viungo. Na hivyo wewe ndio umezaliwa hivi zamani.
ndio
Una miaka mingapi sasa hivi?
26.
26 hivi. Wewe ni mwenyeji wa Singida? Wewe ni wapi?
Songea.
Songea. Lakini umesoma Singida na Dar es Salaam. Okay.
Ya
Baba mama wako wapi?
umekupa.
Wamefariki? Pole sana.
Asante
Umesomaje? Maana umeenda hadi kwenye vyuo hivi umepita pita tofauti na wengine ambao pengine wangekuwa na ulemavu wasingeenda shule ama chuo.
kabisa. Mimi nimesoma kwa shida sana, ndugu zangu walikuwa hawana uwezo wowote. Sasa kusoma kwangu kwa shida sana, nikahangaika hangaika sibi nyingi nyingi kwangu wa wilaya
Mko wilaya. Wilaya gani hiyo?
Temeke.
Temeke ndo akakusaidia.
Wakati huo ipo Sofia Mjema
Kipindi cha Sofia Mjema. Wewe Sofia Mjema unamshukuru sana kwa kusaidia kupata.
sana.
Safi sana. Leo hii akiona unatafuta kazi atafurahi kusema kweli, kwa sababu mwanzo ulikuwa unatafuta elimu, si ndio?
Ndio.
Okay, sasa hapo kuna ujuzi mmoja nimeona wakulima kutengeneza sabuni. Wewe unaweza kutengeneza ama kazi yako ni nini kwenye kilimo wewe?
Mimi nitaelekeza mtu kama pan pale
Wewe kama msimamizi mwambie mtu bwana panda hivi, panda pale, mwagilia hivi, kutengeneza sabuni hivi. Kwa hiyo ni kama msimamizi. Unaweza mzee Alphonse, unaweza?
naweza.
Kweli? Kwa sasa hivi wakati unatafuta kazi unafanya mishemishe gani? Kinachokuingizia kipato sasa hivi ama upo home tu?
Nipo sina ajira.
Unaamini mwanzo ni mgumu katika kuaminika, ndio maana watu pengine labda hawakuamini, lakini ukishapewa nafasi utaweza kufanya.
Ya.
Okay. Mwanzo ukasema bana, hapa nikutengenezee earphone yako vizuri, ukasema unataka kusikiliza mdundo. Nakwambia mdundo gani? Ukasema mimi nakula Bongo Flava na unamzimia Mondi pale mwanzo, si ndio? Ngoma gani ya Mondi unaipenda sana bwana Alphonce?
Ya. Jaje.
Jeje. Nakubali. Jeje ya Diamond ndo unaikubali kinoma.
Sana.
Kimoyomoyo mwenyewe unaweza ukaimba sometime, eh? Of course tusikushoshe kuongea ni na ngoma gani nyingine unaipenda? Diamond Platnumz Simba.
Simba kwa kuwa Simba ni mnyama mkali. Sasa naipenda nyimbo gani hii mpya, lakini
Ya Koffi Olomide wa alomshirikisha Koffi Olomide. Wa nao unaikubali.
sana. Sasa na pia hata nyimbo zake nyingi sana nazipenda,
Huwa zinakufariji hivi eh? Safi sana. Mondi unamwambiaje hapa na kuona hapa brother?
kama Mondi. Mimi raia wako
Raia wake, mtu wake yani, shabiki yani. Kwa hiyo ndo namwambia unamkubali.
nakubali sana sana.
Kinoma.
Sasa hata kama wapo watu wanambeza Mondi, usinge kubezwa, fanya kitu kweli.
Kwa hiyo hata kama watu wanambeza, yeye asipagawe, asimame apige kazi, awape burudani, watu mfurahi. Nimekubali Mondi. Hauna chochote cha kumwambia labda katika mishemishe zako hizi kukusaidia hivi pengine?
Sasa Mondi aka Simba Platinum.
Simba Platinum.
Sasa hapa mimi nahitaji msaada yani kama wakuniingiza wakubwa wakubwa huko,
Sehemu hivi ya kuchomekea hivi, utulie. Kwa mfano mtu akikupa mtaji hivi wewe utafanya biashara gani? Ukipewa mtaji hivi. Pengine mtu anaweza akasema bora nikupe mtaji hivi.
fungua maduka
Duka tu eh?
vitenge tu, vitenge, maduka ya vitenge.
Maduka vitenge, nguo hizo. Safi sana. Ile ndoto yako nyingine ni ipi? Maana mimi nimeogopa kusema, nikasema mwamba kumbe ndo ndoto yako. Ipi hiyo? Mwagika. Hiyo ilikuwa off mic, sasa toka tuende hewani mzee. Alphonce John, ndoto yako ile mwagika mzee baba. Tende kazi, niambie.
Sasa mimi ndoto yangu sana usalama wa taifa.
Unataka uwe usalama wa taifa.
Sasa John Pombe Magufuli asikie kilio changu sana. Nampenda John Pombe sana Magufuli.
Rais wetu namkubali kinoma, JPM.
Sasa katumbua
Kawatumbua.
mawaziri na naibu mawaziri
Kawatumbua mawaziri, naibu mawaziri.
Yesu sio wa kumchezea chezea.
Rais sio wa kumchezea chezea, anasema Alphonse huyo John. Rais sio kumchezea na kuonyesha namna gani vile unavyomkubali. Lakini ndoto yako wewe ni kuwa usalama wa taifa, usaidie taifa. Na naamini siku moja unaweza kufanikiwa.
Naamini.
Hiyo tangu utoto mwenyewe ulikuwa unapenda kazi hizo.
Yeah.
Wewe nani kakwambia kwamba kuna kazi hizo? Kazi nyeti hizo. Umesikia wapi hizo kazi? Au mwenyewe mtu wa nyeti nyeti. Bwana, sawa bwana, tusikuchoshe sana. Mimi nikutakia kila la heri katika harakati zako. Sasa ukitaja namba ya simu na unasema unakaa Mkuranga, eh? Mtaja namba yako ya simu. Unaweza kutaja? Au mimi nisome kwenye CV? Unaikumbuka? Nitoe simu. Sasa zile unaniambia nikutengenezee nini? Uma kuna kula ngoma tu mdundo. Hapo unasikiza redio?
Yeah.
Unasikiza jeje? Wewe mwanzo mwisho kula jeje tu, kula jeje tu.
Mani Patina.
Mondi Platinum. Yeah. Simba mnyama.
Aende kwa hivyo hivyo. Aende hivyo hivyo.
Hivi ukimwona Simba itakuwaje hiyo siku? Unakupatia. Taja namba bwana, mshikaji wangu bwana. Tafuta namba hapo. Sawa. Bwana jamaa ana changamoto kadhaa na ujuzi wa aina tofauti tofauti ameputa katika VETA na anaweza shughuli za kawaida tu za kila siku. Namba yake hapa 0658 300 369. Ni 0658 300 369. Ukimpigia hapo muda wote unapatikana hewani fresh. Okay. Basi bwana John John Alphonse eh? Yes, John Alphonse Tindwa. Mimi nikutakia kila laheri brother. Na unaona una tini yako hapa. Yaani hutaki mchezo kabisa yani. Yeah. Kila laheri brother. Au vipi?
Aya, niwatakie wananchi, mimi mkazi nawapenda sana Watanzania wenzangu, ndugu jamaa na marafiki, nawapenda sana.
Sawa. Na hii namba hii vipi? Ya kwako? Ah, brother alisema naye atakucheki eh? Ah, okay, haina noma. Eh bwana, shukrani sana hapa. Sisi tunamaliza maliza na kusaidia kufunga hapa. CV zake hizi nini? Mwanangu mwenyewe huyu hapa. Mambo mengine hapa kasema mwamba huo, sikutaka kuyaweka wazi hapa. Hizo siri za wanaume. Eh bana, poa.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.